Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu popote ulipo, msikilizaji wangu na mfuatiliaji wa kipindi cha Tunu za Maisha. Niliye mbele ya kamera ni mimi mtumishi wako, rafiki yako na ndugu yako, Mchungaji Daniel Anthony Kitua kutoka Dodoma mubashara. Ninakukaribisha kwenye kipindi cha leo. Ninaamini Mungu ana kusudi na mpango mzuri na wewe tena leo. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Tunu za Maisha asubuhi ya leo. Karibu na tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo yako mazuri na makuu. Asante kwa uwema na uaminifu wako. Libarikiwe jina lako, na ninakuhitaji sana Mungu wetu, uwe pamoja nasi mahali hapa na saa hii, na zaidi sana tupe kuelewana na neno lako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea leo na Mithali sura ya 6 mstari ule wa 33. Mithali 6 mstari wa 33 inasema, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Kwa hiyo tunapotaka kuingia kuutazama mstari huu kwa uchambuzi wa kina, kuna mambo mengi ambayo tunapaswa tuyatazame yanayosababisha jeraha ambayo mtu anayezini anaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari kwamba atapata jeraha na kuvunjiwa heshima wala fedheha yake haitafutika, inaeleza matokeo mabaya yanayosababishwa na uzinzi ama uasherati. Inaonyesha zile jeraha zinazozungumzwa ni matokeo yanayotokana na lile tendo la uzinzi au uasherati. Mtu anayezini unaweza ukaona ni kitu cha kawaida tu, ume hit and run, lakini kuna jeraha inayoachwa kwenye maisha yako, na watu wengi wana hiyo jeraha pasipo kuzania. Asilimia kubwa ya watu ambao wameanza matendo ya uzinzi kabla ya ndoa halali na uasherati, watu hawa wamekuwa na majeraha katika maisha yao. Wanapata jeraha kihisia, lakini pia unakuwa umevunjiwa heshima, lakini pia fedheha haitaondoka kwako kama maandiko yanavyosema. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ndani uzinzi ama uasherati unaacha makovu ndani ya watu, unaacha makovu ya kudumu ambayo hayo makovu yanaweza kuleta athari kubwa kwenye maisha yako ya baadaye. Na watu wengi leo, kuna vitu vingi vinaendelea kwenye ndoa za wale watu ambao walianza matendo hayo, ambavyo vimekuwa ni vitu vinavyosumbua na kuwasababisha watu walie machozi kwa muda mrefu kwa sababu ya kukosa heshima na kujiheshimu katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, labda nikupe mfano huu leo kwa kuanzia tu. Kwa nini leo kumekuwa na biashara hii ya watu kutaka biashara ya watu kutafuta kuongeza nguvu za kiume? Wengine wanaambiwa sijui kuna vitu vinaitwa kibamia na mambo mengine. Hebu jiulize, hivi vitu vimetokana na nini? Ukiona binti anasema nimetembea na mwanamume yule ana kibamia, maana yake ni kwamba nyuma ya pazia amekuwa na wanaume wengi wenye maumbile tofauti tofauti. Na kumbuka, kama vile wanadamu tusiofanana sura, ndivyo pia wanadamu hatuwezi kufanana maumbile mengine. Kama vile wengine wanene, wengine ni wembamba, ndivyo pia maumbile ya siri yana tofauti. Iwe kwa mwanamke yuko tofauti, iwe kwa mwanamume yuko tofauti. Ndio maana anasema atapata jeraha, kwa sababu inawezekana uliotembea naye mwanamume X alikuwa labda maumbile yake ni makubwa, kwa mwanamume F, mwanamke F, mwanamume F ukakuta maumbile yake ni madogo. Kwa hiyo kwa sababu tayari umejua kutofautisha, kwa kuwa umeweza kushiriki na watu tofauti tofauti wenye mazingira tofauti. Sasa utakapoolewa kwa bahati nzuri, wale walikuwa wanakuchezea wakaondoka. Utakapoolewa kwa bahati nzuri na mwanamume ambaye maumbile yake hayafanani na kule, kwa hiyo utajikuta maisha yako yote katika ndoa ile unaishi ukiwa na mfadhaiko, kwa sababu umeona kabisa hakufikishi panapostahili kufikishwa.
Ndio maana Biblia inasema atapata jeraha ambayo haitafutika. Ni makini sana mtu wa Mungu ufahamu hilo, na hii inakuwa ni fedhea kwa yule ambaye mwanamme ambaye mke wake alitangulia kuzini, sasa amekuta na maumbile ambayo hayamfikishi ama hayamridhishi yule, kwa sababu alishaonja huku na kule. Siku zote huyu ataishi kwenye fedhea. Siku zote yule mwanamke atakuwa analalamika akimwambia mbona iko hivi, mbona iko hivi, iko vile. Ndio maana leo kumekuwa na hii shida kubwa. Lakini hebu fikiria, ulikuwa wewe ni mzima tangu utoto wako, alafu ghafla ukaolewa na mwanamme ndio wa kwanza na wa mwisho unayemjua ni huyo. Chochote utakachokikuta kwake huwezi kukiona kina mapungufu, utajua ndivyo ilivyo wanaume wote. Ndio maana Biblia inasema utapata jeraha ambalo halitafutika. Wapo watu wengi leo wana majeraha kwenye ndoa zao. Kama ulimkuta mtu ambaye uwezo wake wa kuhimili tendo la ndoa ni muda mfupi, lakini ndio alikuwa wa kwanza na wa mwisho, utaona ni kitu cha kawaida, wala hutapata matatizo, hutaathirika kihisia. Wapo watu wengi wako kwenye ndoa lakini wanaathirika kihisia kwa sababu ya tendo hili la uzinzi. Ndio maana Biblia inasema hana akili kabisa mtu azinie na mwanamke, anafanya jambo litakayoharibu nafsi yake, atapata jeraha ambalo halitapata dawa. Kwa hiyo maisha yako yote ukiwa kwenye ndoa, ni kweli unaweza ukazaa watoto wawili watatu, lakini utaona ile hali ya kutokufikishwa kwenye matarajio yako. Kwa nini? Kwa sababu ulikutana na watu ambao yamkini ulifikiri wamekufikisha. Sasa huyu hajafika kule ambako ulikutana nao maisha yako yote. Na ndio sababu ya watu wengi kuanza kutoka nje ya ndoa zao, wakitafuta wale watu ambao wanaweza wakawafikisha kwenye kile ambacho wanataka. Hata mwanamume hali kadhalika, kama umezunguka na wanawake wengi, kuna mwanamke ambaye ulikutana anajua michezo mingi, amepitia mambo mengi, na unakuta huyu ambaye umemuoa hautamuona mshamba. Kwa hiyo itakubidi utoke kutafuta yule ambaye anaweza akakupa vile unavyotaka. Ndio maana Biblia na Mungu amesema ikimbieni zinaa. Mtu wa Mungu, hebu kuwa na akili sasa. Ni kweli inawezekana umefanya, lakini baada ya kulisikia somo hili, hebu rudi kwa Mungu. Mungu anaweza kukurudisha upya kuanzia kwenye akili, ukamwambia Mungu, nimefanya dhambi, nisaidie, ili uanze upya, usije ukakutana na jeraha lisilopona katika maisha yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki kwa kunielewa. Amen.